Mtumishi wa Mungu amesema nguo fupi. Nguo fupi ni za namna gani, watumishi wa Mungu? Tunataka mfiche. Yaani ukisha kulionyesha hili goti. Nataka niwaambie mwende na message hizi, watumishi wa Mungu. Kuna nyama fulani ambayo iko hapa. Kuna hii nyama, unaiona hii nyama? Wakina mama mna cha mwanaume ni kibaya kibaya tu. Mnakaona haka kanyama? Si mnakaona? Hebu nichukue vizuri YouTube waone nilikuwa nafundisha kwa vitendo. Hii nyama mwanamke usionyeshe, usionyeshe, ficha, ficha, ficha. Kuna kitu kinaitwa Brazil, Brazil, Brazil. Eh? Samahani, ulimi umeteleza. Brazil. Brazil. Brazil ni nguo ya wapi? Ya ndani. Nirudie tena, Brazil. Sawa. Samahani nikikakosea, tuendelee tu mbele. Brazil, si ndio? Yaani kanafanana na Brazil jamani. Brazil ni nguo ya wapi? Angalia mtumishi wa Mungu, unaposhona nguo zako hakikisha brezia inakuwa nguo ya wapi? Sehemu ya kwanza, wakina mama mnielewa hapo, maana kuna mitindo imekuja, nguo zenu za juu hizi blouses wanaweka kama kikambakamba tu kinachoshika mabega, halafu na brezia nayo inapita tena inaonekana. Hapana, ile ni nguo ya wapi, watumishi wa Mungu? Ya ndani. Kwa hiyo brezia lazima ifunikwe. Mgeukie mama mwenzako mwambie funika brezia. Ukikosea ukasema Brazil, wewe sema tu hivyo hivyo, ili mradi amekuelewa. Jamani, naomba tuseme amen. Usiache mabega nje. Kuna jinsi Mungu amevika utukufu kwenye mwili wako. Utabipu watu, acha usibipu watu wako wanajiendea mbinguni, na wewe pia tunza roho yako, twende wote mbinguni, tukalakiane mawinguni. Sema amen. Brezia afunikwe kuanzia leo. Waimbaji msiimbe hapa na brezia naonekana hapa. Wanaume hawamjuaji brezia. Kwa hiyo unakuja kuwatangazia kitu kigeni na kipya kwao. Watatoka badala ya kutoka na Mathayo na Luka, watatoka na brezia ndani ya hekalu. Funika brezia katika jina la Bwana wa majeshi. Hiyo ni ya kwanza. Sema mnajitahidi kutoa zaka za mnanaa vizuri, ila mmeacha mambo ya adili, maadili mmeyasukumia pembeni. Sasa hapa mnajichanganya na mataifa, hatajulikani ni nani ameokoka na ni nani hajaokoka. Sema amen. Hey, tunahitaji na sisi nembo isomeke kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, hata tusiposema waseme wenyewe, kwa sababu Roho aliyo ndani yetu ametufanya kuwa tofauti na wao. Haleluya! Kwa hiyo nguo fupi hapana kanisani, hata mnaposhona sare waimbaji, kwa sababu tunazungumza na waimbaji, nendeni mkubaliane kwenye kikundi. Tena kwa uzuri zaidi, mwiteni mchungaji. Mnapotaka kuishona hivi sana, mwiteni mchungaji. Kwa sababu wachungaji tulishaona mengi, kama ni nini tumeshashiba, kama ni oo tumeshashiba. Kwa hiyo sisi tunataka nyinyi mkae kwenye adabu. Sema amina. Unafikiri mimi na mke wangu mpaka tumefikia umri huu hatujashiba tu? Msione aibu. Neno la Mungu halionewi haya. Yesu amesema msionee haya, kwa sababu uwezo wa Mungu uleta wokovu. Haleluya! Sasa unaniuliza, akaondoka hapa, mimi nishakashiba. Kuna unaowatesa huko, kuna ukanao, ni hatari. Na hili ni taifa la Bwana. Wamama, acheni kutesa vijana, acheni kutesa vijana. Yaani Biblia katika Matendo ya Mitume imewapa tafsiri ya wao kuota ndoto zilizo njema. Wasilale wanaota mguu wako, maana Yuda ndiye anasema vinajirudia rudia usiku. Kama hamjuaji, nenda kamwangalia Yuda alivyosema vinajirudiaga rudiaga usiku. Kama wewe ni wa hasira na siku zote mnazipangaga na mume wako, ndivyo navyovirudia usiku, unakuta mume akikuuliza mbona unaguna? Nilikuwa ninaona Niko na kupiga kali chini wangu, naomba unisamehe. Maana vinarudia rudia. Kwa hiyo tunatakiwa tumuone Yesu tunapokuja kanisani. Tumuone nani, watumishi wa Mungu? Alafu kuna nguo zinaitwa dela. Hizi nguo ni za wamama wanaocheza miziki ya mwambao wale wa Zanzibar wale. Lakini namshukuru Mungu, juzi tu nilikuwa naona na wao wanazikemea zile nguo. Kuna dela inayokuenea, hiyo ndio uvae. Kama na mimba ya miezi 6 miezi 7, vaa hiyo basi, sina kuenea. Lakini kuna ile inaburura chini. Unajua unachokifanya ili isiburure chini, isiendelee kukokota mchanga na vumbi, lazima uikamatie, halafu kisha kuikamatia nyuma panabaki nje. Kwa nini mnakamatia huku wakina mama, huku mnakamatia ili iweje? Wakina baba wote naomba tuseme ili iweje? Yaani gauni inashuka vizuri, ikifika hapa inakamatiwa, inakamatiwa. Sasa ili iweje? Kwa hiyo unakamatia na kutuonyesha hizo ramani ili iweje? Na sisi tunajazwa Roho Mtakatifu, tunamsubiri yeye ajaye katika utukufu mwingi. Haleluya! Maana yake kwanza, kuna kipindi fulani mnajiharibu nyewe wenyewe maumbo. Kama Mungu alikujalia ile nani kubwa, sasa ukaweka kamatia, yaani kwa Kiingereza sijui chashisha, yaani unatembea huko nyuma, yaani utafikiri umeinama mlengo. Kanisa ndio hili, tunataka tuzungumze maneno ya kweli kabisa, ili tumuone Bwana anapokuja. Sema amen. Lakini ukiangalia watoto wa kike kama vile wamevuta bangi kabisa, halafu ile minenguo alikuwa anatuambia mratibu wetu, mwana mama, usikate kiuno, mwili wako ni laini, utawafikisha watu pabaya na utahukumiwa kwa kweli, utahukumiwa pabaya. Tumeokoka kweli jamani, haleluya, haleluya, tumeokoka, tumeokoka, tumeokoka. Kwani ni hivi, mimi kiuno changu ni kigumu, hakiwezi kuachia. Wewe ukifanya mwana mama, nataka nikwambie ndio ile burudani aliyosema huyu. Hatupati wimbo, hatupati ujumbe, tunaangalia tu kiuno chako. Tunaenjoy kwa shetani na Roho wa Mungu anatupisha. Amkeni wakina mama, naenda mbinguni. Haleluya. Jamani, sema amina. Mgeukie mwenzako mwambie tonge la mwisho kikomba mboga. Kikomba mboga. Jamani, mpasuo, sema mpasuo. Jamani, jamani, Mungu tuhurumie na tusaidie sisi wanaume, hatujawahi kuwa na mpasuo, ila wenzetu wana mpasuo. Kwa hiyo wachungaji, msiposema kwa sababu ya hizi shekeli, nataka nikwambie kanisa halifiki mbinguni, maana mpasuo ulishaingia kwao. Kemea mpasuo wewe mwana mama, kemea mpasuo. Yaani sketi imevaliwa kabisa pazuri, kwenye kitovu kabisa pazuri, na inashuka kwa uzuri, ili ikifika pale kale kashikilia tena kanaanza kuikusanya, kanaishusha chini. Wakifika kwenye magoti hapa, mpasuo nao kule nyuma. Na wale mafundi cherehani wengine hata ni Wakristo, anakuambia wewe chana tu, wewe chana tu. Nataka nikwambie hamtanena kwa lugha wote wawili, anayevika nguo na anayeishona wote maziga Nyanza. Nyerere alisema anayepokea rushwa, anayetoa rushwa, wote maziga Nyanza. Kwa hiyo hiyo nguo na aliyeishona atajibu kwa Mungu. Mpasuo unatoka hapa, unaona unakwenda. Shangilia Yesu aliyetuokoa. Haleluya! Shetani alitaka kuingiza mambo kanisani, tumemgundua, tuko tunamnyoa, tuko tunamnyoa shetani. Nataka nikwambie, baada ya mafundisho haya, wabinti wetu wanakwenda kuwa wazuri, hutaamini, hutaamini.